Wewe ujana wako umeutumiaje? Familia inafaidi kiasi gani, kitu gani? Kanisa hii na wala nisiseme. Jamani, muna hazina na hazina hiyo mtumie vizuri. Hata Mungu akikuita leo, watu watakukumbuka, wala Bwana wataendelea kukumbuka. Wewe ikiwa na familia yako haikufahamu, jumuiya gani ambayo itakufahamu? Familia yako wanadhani kwamba wewe ndiye mjomba wao, na inawezekana hata watoto wako na wale wafahamu majina. Sasa wewe ufurahie ujana wako. Sasa ujana umeufurahiaje? Kesho na kesho kutwa utakuwa mzee kama mimi, lakini umefanya nini? Umefanya nini? Ndugu zangu, kama nilivyosema hapo awali, ujana wenu muutumie vizuri, kwa sababu unakwenda, ujana unakwenda. Kesho na kesho kutwa utajikuta huko kwenye miaka 50, 60. Je, utasema nini? Kwamba tulipokuwa vijana, nilipokuwa kijana nilifanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Umwanasese katika familia, katika kanisa, katika jamii, katika taifa. Inawezekana hata kanisani unaingia wakati wa kubatiza tu, unaingia wakati wa kubatiza. Ndiyo maana Jumapili ile ilikuwa Jumapili ile, Bwana Yesu akasema, jihadharini, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, lakini ya kwenda motoni hiyo ni pana tu. Tazani hayo. Sasa katika hali hiyo na ujana wako utaingia kwenye njia pana ama kwenye highway? Basi ndugu zangu, niombe kwamba hazina yetu tuliyopewa na Mungu tusiichezee, tusiichezee. Wakati wa ujana ndio kutafuta jina. Hata Mungu akikuita, kanisa zima inaweza ikaomboleza kwamba tumemwacha, tumempoteza mtu, tumempoteza mtu ambaye alikuwa msaada mkubwa katika kanisa. Na watu wanaomboleza wanasema, Mungu ana mipango yake. Watu ambao ni wazuri hawaishi maisha marefu, ni kutumia tu zawadi hii ambayo mmepewa, kesho na kesho kutwa waseme kweli alikuwa msaada mkubwa katika kanisa. Kumbe wakati wa ujana ni wa kutafuta jina. Weka jina lako ambalo wataliandika kwa kalamu ya risasi, katika ubao au mwamba, kwamba kijana fulani alikuwa msaada mkubwa wa kutafuta bibi. Wakati wa ujana, fanya kazi na usijihurumie. Fanya kazi na wala usijihurumie. Hata familia yako, watoto wako wakuone kwamba kweli huyu ndiye baba yetu ama kweli huyu ndiye mama yetu. Niwaambie vijana, wavulana, wanaume, ukitaka kuongoza familia yako vizuri, kila mmoja akakuheshimu, uwe tayari kuwatimizia shida zao. Lakini ukiacha majukumu yako ukampatia mama, wewe nyumbani ni mwanasesere. Mke wako atakuheshimu akikuona una uwezo, mke wako atakuheshimu. Lakini akianza kutumia, ukianza kumtumia kama wewe kana kwamba wewe ni mgonjwa, hata na heshima zinakuisha. Mke wako atakuheshimu akiona kwamba uwezo wako ni mkubwa. Uwezo gani? Wa kimfuko. Na mtoto wako atakuheshimu, atakupenda kweli. Maana yake na wala watoto hawadai kikubwa sana sana, ni kalamu, ni viatu, ni uji, pesa ndogo ndogo. Sasa umeanza kushindwa kununua hivyo, mpaka unamwambia mtoto au unamwambia mama, nenda kwa mama, nenda kwa mama yenu, msinisumbue. Sasa jamani, wamsumbue nani? Ndio vitu hivyo ambavyo wakina baba wameshindwa kutunza familia. Baadaye sasa wanaanza kulalamika, ah, mimi mama, mke wangu ameninyang'anya watoto. Ni kwa sababu wanaona kwamba ndiye makimbilio yao, baba yupo yupo tu. Sasa kuna mchapo mmoja, mchapo huu, baba mmoja alikuwa anachezea maisha hivi. Sasa mtoto akawa amefukuzwa shule kwa sababu ya kukosa kalamu, na kwa bahati mbaya huyu baba amefika usiku wa manane, mtoto amekwisha lala. Asubuhi anaona kwamba amgongee kusudi ampatie pesa za kununulia kalamu. Kweli amemgongea. Nani? Mtoto alikuwa anaitwa Angelina. Angelina, Angelina, unataka nini? Akasema, naomba kalamu kwa sababu jana walifukuza shuleni. Akasema, we Angelina, mimi mambo hayo nimeshakataza, usiniletee mkosi asubuhi. Mimi nishawaambia kwamba sasa Mungu wangu ndipo ameweza kukupata, lakini umeanza sasa kuongea maneno ambayo yanatisha. Tena nilikuwa nataka kwenda kwa fulani kutafuta dolari, sitakwenda kwa sababu Tayari ameshaniletea mkosi. Kwa nini kulipualipua? Kwa nini kurukaruka? Huyu mtoto anahitaji kumtimizisha shida zake. Hapo ndipo atatambua kwamba kweli tuna baba. Sasa mama ndiye amekimbia kwa mama ambaye alikuwa anatayarishia uji, amekimbia kwa mama, mtoto wangu sio na wasiwasi, nitapata deni jioni, tutasawazisha shida yako. Na jioni, kwa sababu hakuwa tena na pesa zozote, lakini ile approach sasa anavyomwambia mtoto wake, nitatafuta deni, nitatafuta, shida yake itakwisha. Namna ya kumpokea mtoto. Amerudi jioni, tena nilikuwa nategemea kupata pesa kwa mtu fulani, lakini mtoto wangu sio na wasiwasi, pesa nitazipata ndani ya muda mfupi. Huyo ndiye atakuwa mama, ndiye kijana mtoto atakuwa anakimbia kila mara, kwa sababu mama yake anampokea vizuri. Utafika mara fulani unasema, lakini kina mama huyu ananyang'anya watoto. Sio kwamba anakunyang'anya watoto, ila ndio makimbilio yao. Basi ndugu zangu, umri wenu mlio nao ni wa kufanya kazi, usijihurumie. Siku hizi mabali ni sana, naona kwamba natumia muda mrefu, lakini nisamehe mimi, niseme nifanyeje? Mnisamehe kabisa. Siku hizi vijana wanasema hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Ndiyo kilio chenu. Yaani mtu amejifunza labda udaktari, labda ualimu, labda uhasibu, anasema hakuna kazi, hakuna kazi, serikali bado haijatoa ajira, haijatoa ajira. Lakini kitu ambacho anashindwa kujua kwamba mwanadamu ana karama nyingi, ana vipaji vingi, kumbe hata bila kuwa mwalimu bado ana karama nyingi. Mwanadamu unayemuona anaweza akawa fundi seremala, anaweza akawa mjenzi, anaweza akapasua mawe, anaweza akachimba mchanga. Mbona kazi ni nyingi tu? Kwa nini ukao unalia hamna ajira, hamna ajira? Nani atakaye kuonea huruma? Mbingu. Mbingu zitakuonea huruma? Mwingereza anasema life is how you make it. Wewe ndio utatengeneza maisha, hakuna mtu mwingine ambaye atakutengenezea maisha. Wewe hawakutoa ajira kwa ajili ya walimu, tafuta kazi nyingine. Kazi katika jamii ni ngapi? Shida ya Wahaya, tena niwaambie waziwazi, shida ya Wahaya tunadharau kazi. Shida ya Wahaya tunadharau kazi. Ndiyo maana umasikini utatutafuna. Ni Wahaya mnadharau kazi. Mimi nimeshaona vijana wengi unakuja pale, kwa mfano, unasema nina kazi fulani, unasema unatangaza kanisani, mtu anakuja anasema au umesema kwa umetangaza kwamba kuna kazi na nini, labda siku moja siku mbili, unamwambia ndio nina kazi hapa, lakini shilingi 15,000. Mwenyewe anasema kwamba ni 60,000. Wewe umeshamwambia 15, huyo anakuambia 60 na anaondoka. Wahaya hamchangamkii kazi. Angekuwa mtu ambaye ana akili, Akisha nusanusa kwamba kuna pesa, mpaka mtajadiliana mfike mwafaka. Lakini Mhaya anaondoka tu. Unaondoka kwenda wapi? Sana sana anakwenda senta, analala tu. Je, unakwenda senta unalala, shida yake imekwisha? Ni Wahaya umaskini utatafuna. Na mimi ni Mhaya, lakini umaskini utatafuna kwa sababu unadharau kazi. Mtu akisha nusa pesa kabila jingine anasema hapa mpaka Liamba. Mnajadiliana mpaka mnafika mwafaka, anafurahi na wewe unafurahi. Huyo anasema mimi ni 60,000 tu, anaondoka. Mnadharau kazi na kazi zilizopo hamtaki kuzifanya. Mimi ni mwalimu tu, mimi ni daktari tu. Mungu amekujalia karama nyingi, hutaki kuzitumia. Kijana, ujana ndio wakati wa kufanya kazi. Wengine kati yenu wanasoma, wengine kati yenu wanasoma. Wasiosoma basi inawezekana wamefika mara fulani lakini wale ambao wanasoma, usichezee elimu. Elimu ndiyo funguo wa maisha. Usichezee elimu. Nyi wakina dada, usichezee elimu. Soma mpaka Liamba, soma mpaka Liamba, usifikie mambo ya kuolewa, kuolewa, kuolewa. Hivi kuolewa, si utaolewa wakati utafika. Kwani unafikiria mambo ya kuolewa? Usome mpaka Liamba, mpaka hata mchumba aje kuandikia barua, bwana, naomba huyo mke wangu andike barua, lakini unabaki nyumbani. Nasema hivi, yule ambaye amebahatiwa kupata yuko kwenye kisomo, jamani, msichezee kisomo, soma mpaka Liamba. Kingine, vijana muishi kwa matumaini. Ukiangalia kati ya watu ambao wanajiua, wengi ni vijana. Kwa nini mnakata tamaa katika maisha? Kwa nini mnakata tamaa? Kila mara uwe na matumaini. Nimeshindwa hiki, lakini Mungu atanijalia kingine. Nimeshindwa leo, kesho nitafanikiwa. Ukae na matumaini. Labda ndoa imeshindikana, labda lakini bado wazazi wako wanakupenda, jamii inakupenda, Mungu anakupenda. Kwani mnakata tamaa? Kumbe vijana waishi kwa matumaini. Sasa naelekea kuacha. Je, tukaumia mpaka Liamba, mpaka saa 6 za usiku. Mwisho niseme mwisho tu na nisitishe tu. Mwisho, tafuta baraka, tafuta baraka.